Bado. Ametumia hapo wanafunzi wanatapatapa hata wajui maandiko. Rafiki, mpaka Kiswahili kenyewe unasema unakijua, kumbe mpaka na itabidi nikufundishe, lakini usijali. Ndio umeingia kwa uwanja sasa, patana na walimu, sikiza vitu sasa. Kwanza nisaidie kitabu ambacho hiyo Qur'ani, fungua hiyo Qur'ani hapo tu mwanzo. Nisaidie mfasiri wa hiyo Qur'ani nani? Maana anasema tuliokota vitabu pembe hiyo Qur'ani, yani kwenye cover.
Pembeni.
Mfasiri wa hiyo Qur'ani kwa ufupi anaitwa Sheikh Abdalla Farisi. Aenda kitabu ambacho amesema tumeokota kwa barabara. Wakeze Mtume. Wakeze Mtume. Kitabu Wakeze Mtume, wachana Qur'ani. Wakeze Mtume. Mwandishi, nataka mfasiri wa hiyo mwandishi wa kitabu.
Anaitwa hivi, imetungwa na Sheikh Abdallah Saleh Farsi.
Nani? Nani? Ala. Sasa ukikataa huyu shekhe, kataa pia Qur'ani. Wewe vipi? Wasomi hawakuji hivyo. Wasomi wote wanakubali. Ukiona msomi anakataa vitabu hizo, huyo si msomi wa Qur'ani. Huyo hata si Muislamu. Ni kama umeingia juzi. Sasa wacha nikutoe huko. Sasa sikiliza. Nimejenga hoja, nisaidie 3:3 Qur'ani. Anasemaje?
Qur'ani 3:3 inatuambia hivi,
Twende. Qur'ani 3:3.
inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosaidikisha yaliyokuwa kabla yake, na iliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi wa kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Twende.
Hakika wale waliosikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Sawa.
Bila shaka Mwenyezi Mungu kwake hakifichiki
Hakifichiki chochote.
kilicho ardhini wala kilichomo mbinguni. Yeye ndiye anayekutengenezeeni sura mtu matumboni jinsi apendavyo. Hakuna abuduye ila yeye.
Aya, nenda kitabu cha hiyo 3:48 nasemaje kwanza?
3:48.
Anza 42.
Qur'ani 3:42.
Twende.
Qur'ani inasema hivi: nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa,
Nini? Nini? Mwenyezi Mungu amekuchagua na kufanyaje? Kukutakasa.
kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Aya, rudi kitabu cha Luka 2 ile 6:13 nasemaje?
Luka 6:13 inasema hivi: Aha, hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao,
Nini? Alafu kwa hivyo Mariamu kwenye Qur'ani alichaguliwa akawa mtumwa, aka miongoni mwa wanawake, si ndio?
akatumwa kabisa,
Aya iko Mariamu kachaguli.
achaguliwa,
Tunataka aya Muhammad kachaguliwa. Aya zipo, mitume wote walichaguliwa.
walichaguliwa.
Tunataka aya Muhammad kachaguliwa. Unakuja unasema jamani, aya ndiyo hii, Mtume Muhammad kachaguliwa. Ile ndiyo aya natafuta, sitafuti maelezo. Kwanza Muhammad harufu yake kwa Biblia huwezi ipata. Wacha majina, harufu huwezi ipata. Nataka aya kachaguliwa. 20 anasemaje katika 8? Ngoja kidogo kabla sijakwenda pale. Nisaidie kitabu kimoja, Mayunga. Maana nataka nijue hizi habari Mtume Muhammad anakaaje. Mayunga iko hapo chini. Kitabu cha Qur'an. Ukurasa wa 517. Sikia vitu.
517.
Siwezi fuata mtu kama huyu. Huyu, sikia.
Anasema mwana Aisha mkewe Mtume kuwa Yahudi mmoja aitwaye Labid bin Al-Answam alimroga Mtume, alimroga Mtume, alimroga Mtume.
Mwana Aisha. Huyo ni mke wa Mtume kabisa. Atalifanyaje? Alifanyaje? Kwa hivyo mtume ni chi?
Tisi
Mimi siwezi kuwa na mtume kama huyu. Siwezi kuwa na yeye. Siwezi kuwa. Siwezi kuwa. Nipe chapa ya 8 ukurasa wa 700 900 hii. Chapa ya 8 ukurasa wa 977. Thibitisha mambo hayo alafu nikuje kwa aya sasa. Alirogwa ama hakurogwa? Ule hiyo ndio hoja.
mia inasema hatari za uchawi juu ya Mtume, hatari za uchawi juu ya Mtume.
Sio mtume. Twende. Ati nini? Aya, sasa kama ni habari za uchawi ya mtume, nenda 47:17 aya tujue inasemaje.
Wewe unatuambia tufuate chizi. Chizi atakupeleka wapi? Iwezekani.
47:17 Qur'ani.
Ndio maana mpaka sasa hakuna aya Mtume Muhammad kachaguliwa katumwa. Hakuna. Soma
47:17 Qur'ani.
Twende.
Inasema na wale wanaokubali kuongoka.
17:47.
17:47. Samahani.
Sikiliza vile aya inatuelekeza tujue sisi tuko na ushahidi.
Inasema
Mungu hajawahi tuma nabii chizi, hajawahi.
Inasema 17:47.
Twende.
Twajua sana sababu wanayosikilizia, wanapokusikiliza na wanaponong'ona, wanaposema hao madhalimu, kuambia
Alafu Twende. Hao madhalimu wanawaambia Waislamu vipi?
Waislamu kwa ajili ya kutaka kuwapoteza, ninyi hamfuati isipokuwa mtu aliyerogwa.
aliye Na kweli vitabu vimesema ni kweli alirogwa. Kwa hivyo wale sio madhalimu, ni watu wa kweli.
Alirogwa Wa kweli.
Kumbe kwa Waislamu ukisema ukweli unaitwa dhalimu.
Dhalimu.
Ala. Kumbe alirogwa. Sasa utafuataje mtu ambaye alirogwa? Takuja katika maswali tujue kama hata alikuwa na mashetani. Hiyo Mayunga nimeweka tu akiba, nimebipu tu kidogo. Sasa ukweli ni kwamba Muhammad alitumwa na Hadija na vile vile na Waraka bin Naufal. Vitabu viko wazi, huwezi ukakataa. Hiyo huwezi ukakataa. Huo ndio ukweli uliopo. Sasa kuna aya ambazo huenda utazitumia, lakini wote kwanza niliziweka akiba hiyo kwa ndani ya Qur'ani. Ila nataka kuna kitu nilikuwa sijasoma pale. Hebu malizia hiyo kwanza, hiyo ya kurogwa hiyo.
Inasema hatari za uchawi juu ya mtume.
Ukurasa wanasemaje?
Swali la pili kuhusu sura mbili hizi ni kwamba kwa mujibu wa hadithi za uchawi ulifanya dhidi ya mtume,
Linalojitokeza Hadithi za habari za uchawi zilifanyika dhidi ya mtume, naye akawa mgonjwa,
naye akawa mgonjwa, na hili kuiondoa hatari hiyo ya uchawi, Jibril
ili ile hatari ya uchawi muondokee Muhammad, malaika Jibril alitumwa,
alikuja na kumpa maelezo mtume na kusoma sura hizi.
Karibu husika, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Ronaldo, unadhihirisha chuki katika moyo wako, kwa maana hakuna andiko katika Qur'ani wala katika Biblia iliyosema Muhammad si mtume. Hakuna aya katika Qur'ani wala katika Biblia iliyosema Muhammad ni chizi. Hayo yote ni kuongeza unaongezea, ni kuonyesha chuki unayo baina ya Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu alisema 22:15 Qur'ani. Nataka uende haraka haraka.
22:15 Qur'ani Baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Endelea.
15 inasema anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia Mtume Muhammad
Ndio. Hatamsaidia mtume wake Mtume Muhammad
katika dunia na akhera, basi na afunge kitanzi juu, Afunge kitanzi juu kisha ajinyonge.
Ndio. Nafanyaje? Kwa hivyo wewe Tornado, ukiona Uislamu unazidi kupanuka, ukiona watu wanazidi kumwamini Muhammad na unasikia uchungu katika roho yako, basi chukua kitambaa, jifunge kitanzi, ujinyonge ufe, kwa maana Uislamu utazidi kutawala dunia tu. Kwa hivyo jambo la kwanza, alafu anasema ya kwamba sasa msomi wa Biblia ambaye kwamba anakushinda wewe anajua Muhammad ni mtume ama si mtume. Nenda katika African Bible ukurasa wa 222:16, page 222 and 16. Soma hapo, unasemaje?
Inasema
Hebu sikia.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Uislamu Ndio. Anaitwaje? Yaani msomi wa Biblia anajua Muhammad ni nani, lakini garagara ya chokora hajui Muhammad ni nani.
Ni mtume, Ni mtume.
Yaani huyu chizi ndio chizi sasa. Kumbe wewe ndio chizi. Kumbe Muhammad, kwa Biblia waliotafsiri Biblia wanajua Muhammad ni mtume. Hebu inue Biblia juu waone. Hiyo inaitwa African Bible. Wasomi wa Biblia. Unaona? Wanajua Muhammad ni mtume. Kwa hivyo wewe kama unaona Muhammad hutaki Muhammad kwa mtume, basi chukua kitanzi jifunge ufe. Kwa maana jamani, Uislamu unazidi kuenea na watu wanazidi kusilimu siku kucha, makanisa yanafungwa yanakuwa misikiti, wewe una habari. Kwa hivyo Muhammad ni mtume si mtume? Qur'ani 758, wewe sikuembelezi.
758 inasema
Hapo ilikuwa ni kuvunja hoja, teremka.
758 inasema,
Na kuthibitisha kwamba Tornado ameishiwa, amekosa hoja katika Qur'ani, amekosa hoja katika Biblia, ameanza kuchukua vitabu vya River Road, ndio anasema imesema, imesema, imesema. Hakuna hiyo, hakuna hiyo, si Qur'ani bwana. Teremka.
7158 inasema, sema ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad ni nabii.
Ndio. Sema ewe nani? Kumbe Muhammad ni nani? Sasa wewe jifunga kitanzo jinyonge, teremka.
Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyote
Ndio. Kumbe Muhammad ni mtume kwa watu.
wote
Kama we ni mbuzi usiinue mikono, lakini kama we ni mtu inua mkono juu. Nijue kama kuna mbuzi na watu. Hebu kama we ni mtu inua mkono juu. Aha, kumbe kuna watu na kuna mbuzi. Sasa kumbe Muhammad ni mtume kwa watu Tornado ni mtu ni mbuzi?
wote, labda ni mbuzi.
Ala, sasa kumbe Muhammad ni mtume kwa watu wote, lakini habari hizi za chuki zilizomo ndani ya watu kama hawa Mungu alizijua. Suratul Rad sura 13 aya 43. Teremka.
13:43 Qur'ani inasema,
Mtu anasimama na kutomwogopa Mungu, anasema Muhammad ni chizi, wewe kufuata chizi. Hakuna aya katika Qur'ani ametoa inasema Muhammad ni chizi, ama katika Biblia inasema Muhammad ni chizi. Swala la kurogwa, kwanza mwenye kuroga watu ni Yesu. Yesu anaroga watu sana, ndakuonesha. Teremka.
na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
Kumbe swala kama hili ambalo kwamba ameleta Tornado katika uwanja, walisema makafiri kabla yake, na wanasema wewe si mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yake na baina yetu ya kwamba Muhammad ni mtume. Na pia vile vile kando na hapo, na watu waliosoma nini? Teremka.
baina yangu na baina yenu, kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ndiyo. Yule mwenye elimu ya kitabu, si elimu ya magazeti. Endelea.
Kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi
Kila aliyesoma Taurati ya Musa iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
ameziona habari za Nabii Muhammad humo
ameziona habari za Nabii Muhammad wapi?
humo katika Injili na Taurati.
Katika nini? Na kumbe katika kitabu cha Biblia ambapo kwamba Injili na Taurati iko ndani yake imesema Muhammad ni nani?
Ni mtume.
Sasa afute hiyo andiko inayosema Muhammad ni mtume, anaangalia dakika 5 ni nyingi. Kwa hivyo namshangaa huyu bwana, kwa maana kidogo uchache wa elimu. Unajua unapotaka jambo kuja ufundishe imani yako tukuelewe tukusikie. Unaona bwana, Muhammad ni mtume anayefuatwa na mabilioni ya watu. Leo usimame tu na elimu yako chache uliorokota hapa darasani useme ya kwamba oh, Muhammad si mtume, karogwa. Swala la kurogwa ni swala lingine. Hebu nenda katika Matendo 13:6.
Matendo 13:6 inasema, Matendo 13:6,
Inasemaje? Inasemaje? Tafuti.
13:6 inasema,
Kwa hivyo tumethibitisha kwamba Muhammad ni mtume, na yeyote ambaye kwamba atakataa kumfuata Muhammad basi finari jahannam halidina fiha abadan. Teremka.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Nani? Kumbe jina lake huyo mchawi anaitwaje? Jina la mwisho?
Bar-Yesu, Yesu mchawi,
Jina la mwisho anaitwaje? Kumbe Yesu nini? Kumbe kama Muhammad karogwa na nani?
Yesu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani msiba. Baba Muhammad ni wa kufuata ama si wa kufuata? 43:61 Al-Karim Kezeban Arabihe kitaban kartete. Yaani hapa sisi tunaita hoja mpaka mmoja anacheka anasema kumbe Yesu alikuwa mchawi, hata mimi angeniroga. Yaani usioneje mwai. Yaani wewe tulie tu. Teremka.
43
43:61 haraka haraka msomaji.
61, 43:61 inasema, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Ndiyo. Inasemaje? Na kwa kweli leo nimejua kwamba mwalimu huyu wa Kikristo ambaye kwamba anamfuata Muhammad kisirisiri nyuma, anasema amesoma aya katika Qur'ani, yani Yesu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani 19:19, yani anapatia Mariam bishara ya kumzaa mtoto. Anasoma hiyo aya na kuikubali, lakini huyu Muhammad huyu anamkana, anasema si mtume, lakini anakubali Qur'ani yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Teremka.
ni alama ya kiyama, Kuwa kinaanza kukaribia.
Basi
Msifanyie shaka na nifuateni.
Tulia. Kwanza kabisa maandiko katika Biblia inasema, katika Qur'ani inasema yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, huyu ni Nabii Muhammad. Yaani ya kwamba msifanyie shaka, msifanyie shaka Yesu kurudi kwake, kurudi kwa Yesu ni alama ya kiyama. Wanakubali Wakristo wote. Basi nifuateni mimi, nifuateni mimi Muhammad, hii ndiyo njia iliyonyooka. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Je, Muhammad wewe mtume wa nani? 33:40 Qur'ani. Haya ndio hizo unapewa baba. Wacha kubabaika babaika.
33:40 Qur'ani inasema. 33:40 inasema baada ya billahi mshaji Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye Mtume Muhammad Ni mtume wa Mungu.
Ndiyo ndiyo, ni nani? Ati ni mtume wa nani?
Ni mtume wa Mungu.
Na mwandishi wa Biblia alisema Muhammad ni mtume wa nani?
Mtume wa Mungu.
Lakini mtu asiyekuwa hata na kitabu hata yani tuseme hata nakala moja tu hana, anasema Muhammad sio nani?
Sio mtume.
Jamani, Mungu ametoa option kwako Tornado. Ukiona unasikia uchungu sana, hakuna haja uweke spika hapa. Wewe chukua kamba, weka juu, jinyonge, basi mambo hayo yakwishe. Usione Uislamu ukiendelea, usione dini ya Muhammad na dini ya Yesu ikiendelea. Kwa maana Yesu na Muhammad wote mandugu tu. Unaona bana? Lakini huyo Yesu wa Biblia, huyo Yesu wa Biblia mchawi anaroga watu. Unaona hatari sana. Kwa hiyo tunapata kuona ndugu yangu, sasa bado hata dakika haijakwisha, sasa mimi niko na time hapa. Sasa dakika ngapi? Masekunde. Kwa hivyo mada ya siku ya leo, Muhammad ni mtume si mtume? Hajatoa andiko hata moja. Na kama utatoa andiko moja katika Biblia ama katika Qur'ani inayosema Muhammad si mtume, leo unanibatiza hapa hapa. Hakuna cha kwenda mbali, tunakwenda mbali. Leo ukinipa aya katika Biblia Muhammad si mtume, unanibatiza. Unaona mpaka mke wake anamletea andiko. Anasema mwalimu, unajua umelemewa sana, wacha nikusaidie. Hiyo utamsaidia nyumbani mke wake.
Asante, asante, asante. Tukue uadilifu kwa upande ya time.
Ndio nasema bibi yake amwambie baadaye.
Asante. Hapo tu Abubakar, baki pale. Hoja imeweza kuwasilisha katika pande zote mbili. Sasa swali inaulizwa na Muislamu.
Sasa mimi andiko langu rahisi.
Swali dakika 2 inajibiwa na dakika 5. Asante.
Hakuna wasiwasi wowote, hata kijibu dakika 20. Swali langu rahisi na wasikilizaji waweze kusikiza. Unaona bana, nipe andiko katika kitabu hicho mnachovisoma hizo ambapo kwamba sisi hatuviamini, kwa maana vitabu vyenu mmeandika ni parodi, ama katika Qur'ani ama katika Biblia, andiko moja tu inayosema hivi Muhammad si mtume. Sijui kama mmesikia swali langu jamani. Msomaji, tuko pamoja? Swali ambalo kwamba nimeuliza, andiko inayosema Muhammad sio nani?
Sio mtume.
Sitaki habari sijui Muhammad Karogo, sijui Muhammad nini. Nipe andiko moja katika Biblia ama katika Qur'ani inayosema Muhammad si mtume. Leo nibatize hapa hapa na tena nawe kanisani. Kwa maana tayari ashazungumza na amesema kwamba Muhammad ni mtume mkubwa wa Kristo ambaye kwamba waliandika vitabu vya Biblia wanasema Muhammad ni mtume. Swali rahisi, wapi andiko katika Biblia ama katika Qur'ani ama katika kitabu yoyote ile ambayo kwamba unaamini wewe ni kitabu cha Mungu kwa vile unavyoamini, wapi andiko inayosema Muhammad si mtume? Salamu alaikum. Nakuachia dakika nyingine hiyo.
Haya, kwa hivyo Waislamu leo wameshindwa kudhibitisha Muhammad ni mtume, maana wote wawili hakuna mwenye ametoa aya Muhammad ni mtume. Nisaidie 7:144. Quran.
7:144 inasema hivi.
Naam.
Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu.
Ngoja, ati Mungu amefanya, amechagua nani?
Amechagua Musa,
Musa. Sitoa aya Muhammad amechaguliwa.
amechaguliwa.
Hiyo tu. Mpaka sasa tujapata aya. Musa kachaguliwa, Mariamu kachaguliwa, Yesu na mitume wake alichagua. Wapi aya mtume kachaguliwa ili awe mtume? Hizi habari za kutuambia kwa Biblia sijui, hapana. Kwa mfano mimi Mimi kama Tornado nikijiita mimi nabii, huwezi tafuta jina langu katika Biblia kwamba imetabiri niwe nabii, huwezi tafuta. Sasa Muhammad amekuja wakati Biblia imeshaandikwa, sasa atatabiriwa aje? Jina lake litapatikanaje katika Biblia? Haiwezi kupatikana. Kitabu ambacho wanakiamini ni Qur'ani, ndio tungependa kitusaidie. Jamani, huyu jamaa Mtume Muhammad ni mtume, Mungu aseme hivyo. Ile umetoa 7 ila 158 ile haizungumzii kabisa tumekuchagua. Ni Muhammad anasema anajitangaza yeye, si Mungu anajitangaza, mimi ni mtume kwa watu wote, si kwamba Mungu anatangaza. Nataka aya Mungu anatangaza, sio mtume anajitangaza. Hapana, hiyo ni kujipigia debe. Wacha Mungu ampigie debe. Na hiyo masaa yote hakuna mahali popote nimeona umetoa aya, nimesikiliza, lakini hakuna aya imesema Mtume Muhammad ametumwa na Mungu, hakuna mahali popote. Pili, nisaidie hiyo Qur'ani ya Mayunga. Kwanza inua juu. Mayunga. Hiyo ni kitabu kinaitwa Qur'an.
Qur'ani.
Kwa hivyo unajua kenye watu wanafaa waelewe, Qur'ani si moja. Sawa na Waislamu, sio Waislamu kwamba ni dhehebu moja, hapana. Yako madhehebu tofauti tofauti, kama vile Biblia tuko na King James Version, Good News, NIV. Katika Ukristo tuko na Catholic, Anglican, Full Gospel. Yote ni Ukristo.
Ukristo.
Hiyo Qur'ani wanasema katika, nisaidie kurasa wa 710 na ngapi? 14 anasemaje?
714. Inasema hivi.
Ama 11.
11.
Hapo nimepigia mstari hapo 711.
13. Mtume apasuliwa na kutolewa shetani.
Ngoja. Nani anasema hayo? Mwenye anasema
Mtume apasuliwa shetani.
na kutolewa Alipasuliwa kutolewa nini?
Shetani.
Sasa jamani, huyo ni mtu ambaye anasema ni Mungu amemtuma.
Bala.
Mtu mwenye anapasuliwa anatolewa mapepo. Yesu alisemaje? Vile vile 10:1 Mathayo. Sikia.
Kitabu ni cha Mathayo 10:1. Inatuambia hivi. Akawaita wanafunzi wake 12.
Alafu
akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Akawapa amri juu ya nini?
Wapepo wachafu wawatoe.
Kwa hivyo tunafaa kutoa mapepo.
Mapepo.
Kwa hivyo tukifika kwa Muhammad tumtoe mapepo.
Mapepo.
Wale wanaenda kumfanyia operation atolewe mapepo. Hii ni hatari. Alafu sema wewe ni mtume. Ndio maana tuko na mashaka watu wa Mungu. Hatujaona aya kachaguliwa. Hatujaona.
Asante.
Naam.
Nadhani wale ambao wakuelewa wameelewa. Sasa swali inaulizwa katika upande wa Kristo. Muislamu ameuliza, sasa Mkristo anauliza swali. Tukimaliza wale wa Kristo wa nje kama watakubaliwa mkuja muulize maswali.
Labda nimpe Bwana Mwai.
Asante.
Unaweza kuwa na swali la kuuliza kuhusu hiyo mada. Hiyo nafasi. Kuna chombo hapa. Kuja tu hapa.
Mwai karibu. Usiulize swali ngumu watatoroka. Asante, karibu. Swali rahisi tu. Kuuliza ni dakika 2, inajibiwa na dakika 5.
Naam. Sasa kwanza nawashukuru kwa kunipa nafasi hii. Na usiende mbali sana. Unajua nabii anajulikana na vitendo zake.
Sawa.
Na vitendo zake. Na kuna ushahidi ya kwamba huyu ni nabii. Mimi ninashangaa na nataka niulize swali rahisi tu kwa Waislamu. Je, Allah ni baba? Hiyo ni moja. Sasa mwalimu, hebu nisomee Qurani 46 29 30.
46.
Na upige mchuzi wake.
46
29
29.
30.
Inasema, na wakumbusha tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Naam. Kusikiliza Qur'ani.
Basi walipohudhuria walisema,
Majini wakahudhuria wote.
Wakisema, kuambiana, nyamazeni, Msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Nyamazeni, hao ni majini.
Majini wanasema nini?
Msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya
Ilipokwisha somwa, sasa walirudi kwa majini Aha, enda 30.
wenzao. 30 inasema, wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na kinachoongoa katika haki na katika njia iliyonyoka.
Ndio. Sasa hawa ni majini. Hebu piga
Fafanuzi.
mchuzi wake wa ndio.
Inasema, mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alipopelekwa kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zilivyonyoshewa zinazonyoshesha, lakini namna ya yaliyokuwa akikutana nao hatujui sisi. Tunayakini tu kuwa akikutuna nao na akikufunza yaliyo juu yao, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko na binadamu, kama pale waliposomewa. Yani basi hipi katika neema za Mola wetu mnayeikanusha? Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema.
Ndio. Sijui kama hapo kuna Qurani ambayo imesema hiyo imesema. Anyway, swali langu ni hili. Nataka Muislamu anijibu vizuri, kwa sababu nyinyi mmeulizwa swali rahisi. Wapi Muhammad kachaguliwa? Sasa katika Qurani tunaona majini. Majini wanakutana na nani? Na Muhammad, si ndio? Sasa mimi nataka mwalimu kwanza, mwalimu ndio nimaliza sasa hiyo hoja anijibu vizuri. Chukua hiyo kitabu, anasema ya kwamba ni cha huko, hicho kitabu hicho. Hiyo imeshika hiyo asili ya majini.
Kosa mtume.
Ukurasa wa 20 niangalilia mahali Muhammad anasilimisha majini. Shetani.
Time ndio hiyo.
Yeah.
Uliza swali.
Ndio hivyo ninauliza swali sasa. Nisomee hapa alafu niulize swali.
Asante. Swali imekuja, wapi andiko Muhammad kachaguliwa? Ieleweke.
Ndio hivyo.
Asante.
Sasa sijui kama ungenisomea leo andiko alafu ndio nikae. Sio wewe unasema. Sio wewe unasema.
Hata pia ungetulia tu kidogo tafadhali.
Mimi nisomee hapa kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kidogo. Sawa. Utasoma baadaye. Sasa Abubakar, nataka ukuje hapa kwa sababu hii hoja inapelekana wapi Muhammad kachaguliwa. Sisi tutaamini namna gani Muhammad mtu anafanya kikao na majini?
Yaani mnanishangaza ndio watu mnaleta viwanjani, hata swali mtu hajui kuuliza, hajui kutega muda. Muda umekwisha, ametumia takriban dakika 6 hapo. Mimi na saa hapa. Wewe tulia, wewe tulia sasa ndugu yangu. Tulia, wewe tulia. Unajua kitu kimoja, nyinyi Wakristo mkiona mnalemewa mnataka kufeva upande mmoja. Kwanza mada ya siku ya leo. Sikizeni. Swali lilimuuliza huyu bwana, anipe andiko moja katika Biblia ama katika Qur'ani Muhammad si mtume. Ametoa?
Hajatoa.
Na hawezi kutoa mpaka kiama kifike. Amekuja hapa dakika yake 5 amezungumza mambo ambayo kwamba haina maana, akaona hana swali akamuita mwenzake. Mwenzake naye kuja hana swali. Leo mada ya siku ya leo sio Muhammad kachaguliwa. Mada ya siku ya leo, je, Muhammad ni mtume wa Mungu? Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Lakini nashangaa, vuta African Bible, tuulize kama Muhammad ni mtume si mtume. Biblia Kiafrika hapo. Kwa makini.
Ndio hii.
Ndio hiyo. Biblia Kiafrika ukurasa wa 2216. Wewe mwai bado unakimbia vitabu ambavyo kwamba wenyewe huna elimu nayo. Teremka, soma.
Uislamu ni dini
Uislamu
Iliyoenea duniani, iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad,
Iliyoenea duniani Kumbe Mkristo mkubwa mwandishi wa Biblia anasema Muhammad ni mtume wa nani?
wa Mwenyezi Mungu,
Wanakuja hao wadogo wadogo ambao kwamba hata elimu hawajui, wanasema Muhammad si nani?
si mtume.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walipojua kwamba hakuna aya katika Biblia ama katika Qur'an anasema Muhammad si mtume, wamekimbia. Sasa Muhammad wapi kachaguliwa? Wapi Muhammad kachaguliwa? 25:51 Qur'ani. Mungu sasa anamchagua.
25 51, 25:51 Qur'ani inasema,
51 Qur'ani, teremka. Alafu unaona chama anataka kutetea pande moja. Amesimamishwa ulize swali hapa, hana swali. Anakwenda katika wewe Muhammad mtume majini. Na kuonesha pia Yesu mtume wa mashetani. Teremka.
na kama tungelitaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao, lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote
Na kama tungelitaka. Ndio. Mungu anasema lakini kwa nani? Kumbe Mungu alimchagua Muhammad na kumleta kwa watu lakini Yesu ameletwa kwa wana wa
wote Israeli.
Sasa kumbe Muhammad katumwa kwa watu wote. Je, wewe Yesu una uhusiano na shetani ama una uhusiano na shetani? 6:70 Yohana
6:70 kitabu cha Yohana inasema, 6:70 Yohana inasema,
inasemaje? Wewe moyo inakutamani sana, ni vile tu nafasi sijapata. Teremka.
6:70 inasema,
Inasemaje?
Yesu akawajibu, mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
Yesu anajibu, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara.
na mmoja wenu ni shetani.
Kumbe Yesu katika wanafunzi 12 alikuwa ameweka mmoja nani?
Shetani.
Kumbe Yesu katika kutembea anatembeaga na nani?
Shetani.
Afadhali Muhammad akapasuliwa akatolewa shetani, lakini kumbe Yesu anatembeaga na nani?
Shetani.
Na tena mwenye kuwafundisha hawa haya mafundisho nani? Naenda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:20.
Timotheo wa kwanza 1:20.
1:20. Teremka haraka haraka.
Timotheo wa kwanza 1:20 inasema,
Mwalimu wa Mwai, mwalimu wa Tornado na walimu wa huyu mwingine kina nani? Teremka.
katika